Mkoa wa Mwanza uko kanda ya Ziwa, ina wilaya 7, kuna halmashauri 8, kuna majimbo 9 ya uchaguzi, kuna kata 191, kuna vijiji na mitaa 889, lakini mwisho wa siku kuna vitongoji 3448. Sasa sisi kama vyombo vya habari, sisi kama TAKUKURU ni muhimu sana kuwafikia wananchi katika maeneo yote hayo. Lakini pamoja na hivyo vitongoji, vijiji na mitaa, tuna visiwa 76. Visiwa hivi viko Ukerewe, Sengerema, Magu na Ilemela. Lakini ni visiwa 40 pekee vilivyopo Sengerema na Ukerewe ndiyo vinakaliwa na wananchi. Visiwa vingine 36 ni kambi za wavuvi. Tunawafikiaje kule? Kwa tunawategemea sana waandishi wa habari, tunawategemea sana vyombo vya habari tuweze kuwafikia hawa wote. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu, kwani yanalenga kutuongezea ujuzi na ufanisi wa kutekeleza jukumu hili na kuielimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa na kuihamasisha ili ishiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Ni matumaini yangu baada ya mafunzo haya mtakayopata, kwa kutumia weledi wenu, tunafahamu kwamba kalamu ya mwandishi ni kalamu ya dhahabu. Ni kalamu ambayo ikiandika chochote inamfikia kila mtu. Ni kalamu ambayo ikiamua kufanya lolote inatekeleza. Kwa hiyo ndio maana tumeona umuhimu wa kuwashirikisha nyie ndugu zetu vyombo vya habari. Tumeanza na kundi hili la vyombo vya habari, lakini nafikiri wiki inayokuja tutakuwa na asasi za kiraia, lakini pia tutakuwa na viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya mafunzo haya mtakayopata, kwa kutumia weledi wenu, tunategemea maboresho zaidi kwenye elimu mtakayoitoa kwa wananchi ili kuongeza uelewa na ushiriki wao kwenye mapambano dhidi ya rushwa, hasa tunapoelekea wakati wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sisi tuna dhima kubwa, ni muhimili wa nne usiokuwa rasmi katika nchi. Sasa tusianze kuihoji tu TAKUKURU. TAKUKURU anaengage sana kwenye pale kupeleleza, kuinvestigate. Huku kwingine kote sisi tunaweza tukawa wadau. Kaka yangu Ruge, nikupongeze sana. Umezungumza kuna training ya waandishi, awareness kama hii, wanasiasa na viongozi wa dini. Sasa hivi dunia kuna kitu kinaitwa multidimensional stakeholders engagement. Kwamba ukitaka usolve usimlete mtu mmoja mmoja, wakusanye wote. Mimi nilikuwa nafikiri baada ya hiyo, hebu tuite wote, waite wanasiasa, waite viongozi wa dini, tuite watu wa media hivi, kwa sababu tukiwepo sisi tutakuwa tunauliza haya maswali ya waandishi, tunauliza nyie kwenye ule mchakato ule wa jina la wale wajumbe, mbona wajumbe wameshaanza kufungua akaunti sasa hivi kabla hata zoezi halijafika? Ili tuwaulize nyinyi wanasiasa ndio mnatukwamisha. Sisi tunapigana na rushwa huko, lakini nyinyi mazingira mnayotengeneza ni mazingira ya miungu watu wachache kuteua watu ambao likienda jina likirudi basi ndio wanakuwa viongozi. Sasa tukikaa kwa pamoja itasaidia sana, ili wote tusikilizane, waandishi waseme, viongozi nao tuwahoji, ili tuwaambie kwamba kwa nini hiyo rushwa kwenye mchakato wa vyama vyao ndani, alafu na sisi tuwape mawazo yetu. Hiyo inaweza ikaja ikasaidia kweli kweli kwenye kutuleta kwa sauti moja na tukaamua.